Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mi naomba nitumie hii airtime ikiwa ni majira fulani hivi ya saa 3 za usiku. I mean, ni saa 2 kuelekea saa 3 kwa mujibu wa masaa ya Tanzania kwenye ukanda wa East Africa ambao tunatumia zoni ya GT 300 plus. Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wetu masaa yanaelekea eh. Lakini kwa siku ya leo ningalitamani zaidi kuisogeza habari mojawapo ambayo imejitokeza huku nchini Tanzania. Na hii inamhusu Wema Isaac Sepetu mara baada ya kuweza kuitwa leo na kuweza kuwekwa kati kama sehemu ya kupewa feedback juu ya kile ambacho Baraza la Sanaa nchini Tanzania lilikuwa limemuamuru, bila kusahau pia masuala yote yanayojihusisha na sanaa nchini Tanzania na taasisi zote ambazo zimekuwa zikisimamia mienendo ya wasanii ambao wanajihusisha zaidi na sanaa hapa nchini Tanzania. Na kwa mjibu wa habari ambayo nimeipata hivi punde na ni kutoka kwa mtu wa karibu zaidi na Wema Isaac Sepetu, inasema kwamba Wema Isaac Sepetu tayari amesamehewa kile kifungo, adhabu pamoja pia na mambo yote ambayo yalikuwa yako limited kwake yeye kuweza kufanywa na yeye, lakini kwa sasa hivi atakuwa huru kufanya anachojisikia japo chini ya vifungo ambavyo ameelekezwa kuvifuata. Labda ngoja ni kuinform kwa undani zaidi kuanzia kile alichokiandika Wema Isaac Sepetu kukipeleka ndani ya bodi nzima ambayo ilikuwa inafuatilia jambo lake ama kesi yake yote, na pia kile ambacho kiliweza kuzungumziwa leo, na bila kusahau pia shukrani binafsi ambazo Wema Isaac Sepetu alizitoa kwa ajili ya mamlaka nzima wa Tanzania wote na wasanii wenzake ambao walikuwa ama wako naye kwenye game la uigizaji nchini Tanzania, vyote kwa ujumla hapa ndani ya HBTV. Wacha kufanya, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, kibonyeza mara moja tu, then HB has billion. I'm coming to you with the full story of this information.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, leo mapema mnamo majira fulani hivi asubuhi asubuhi, I mean mchana mchana hivi, ikiwa ni siku ya Jumatatu huku kwetu Tanzania, lakini kwa wengine nadhani majira ameshasogea sogea sana. Oman bado ni siku hii ya Jumatatu, japo umetuzidi saa moja, na nchi zingine zote ambazo ziko kwa dunia hii yote sisi bado tunatofautiana masaa kadhaa. Kwa hiyo kuna ambao ilikuwa bado Jumapili, kuna ambao ilikuwa imeshaingia siku ya Jumanne, na kuna ambao tulikuwa tumebaki na siku yetu ya Jumatatu Like that way. Wema Isaac Sepetu tunamuitaga ni Miss Tanzania 2006 aliweza kuitwa na alikuwa kwenye kikao na moja kati ya bodi kubwa zaidi nchini Tanzania ambazo zinasimamia masuala yote mazima ya kisanaa zaidi. Na kwa vile ambavyo unafahamu ya kwamba Tanzania inaendeshwa chini ya usimamizi wa BASATA ambalo kwa kirefu zaidi inafahamika kama Baraza la Sanaa nchini Tanzania. Wema Isaac Sepetu aliweza kukalishwa chini na kuweza kupewa mrejesho wa kanuni na sheria ambazo zilikuwa zinaendeshwa juu yake. Na kingine kikubwa zaidi ni kwamba alikuwa anatakiwa kuweza kusomewa majibu ama hatima ya yeye kuendelea kwenye ulimwengu wa filamu ama kutoendelea kwenye ulimwengu wa filamu. Na majibu yamekuja vizuri zaidi tofauti na vile ambavyo alitegemea, na ni kitu ambacho kimemfanya afurahi kuliko kawaida. Naomba nikusomee baadhi ya vitu vichache ambavyo Wema Isaac Sepetu alivitaja kama sehemu ya changamoto kwake zaidi kwenye ulimwengu wa filamu na sehemu pia mafanikio kwa kiasi chake kwenye ulimwengu wa filamu tokea ameingia mpaka inapoitwa leo, ambapo nakuja kuisikia hii habari kupitia hapa ndani ya HBTV. Wema Isaac Sepetu aliongea maneno yafuatayo: Tokea nimeingia kwenye ulimwengu wa filamu mpaka sasa hivi nimepitia changamoto nyingi tofauti na vile ambavyo wengi wao huwa wanaelewa. Nimekuwa ni moja kati ya watu ambao changamoto zinanikomaza, lakini kuna muda ambao zinakuwa zinaninyima amani kabisa.
Kwa mujibu wa kile ambacho Wema Isaac Sepetu ameendelea ukisema, amesema moja kati ya mafanikio makubwa ambayo aliyapata ni moja kati ya vitu ambavyo ni sehemu ndogo ya yale ambayo alitamani ama alitakiwa kuyapata kutokana na changamoto kubwa zaidi ambazo zilikuwa zikimkabili. Na moja kati ya changamoto kubwa zaidi ambazo zilimsumbua yeye kwa upande wake, anasema kwamba ni ukosefu wa pesa ambayo ingalimwezesha kuweza kutimiza ndoto zake kirahisi zaidi, na sababu kubwa zaidi ni kutokana na uhalisia ya kwamba industry ya filamu Tanzania haikuweza kumnufaisha kama vile ambavyo angesitahiki kunufaika iwapo kama angekuwa chini ya usimamizi wa wale ambao huwa wanafanya hivyo katika nchi za wenzetu ukiachana na Tanzania. Lakini pia Wema Isaac Sepetu aliweza kuweka wazi zaidi ya kwamba moja kati ya changamoto kubwa ambayo alikutana nayo kuhusiana na mtaji ni katika movie ambayo alitengeneza na msanii pia wa Bongo Movie wa kutokea nchini Nigeria, ambaye alitengeneza naye movie ambayo mpaka sasa hivi ilikuwa ni ngumu sana na imeendelea kuwa ngumu kuweza kuitoa kutokana na gharama na bajeti ambazo hiyo movie ilibidi itengenezwe, na kulingana na uchumi wake binafsi akawa amefeli kutimiza hilo lengo. So moja ya changamoto kubwa zaidi ambazo zimemfanya ashindwe kutimiza malengo ni kutokana na ukosefu wa kiasi kikubwa zaidi cha fedha kutokana na hali ya uchumi wa kwake na hali ya uchumi pia wa uhalisia kwenye industry ya Bongo Movie nchini Tanzania. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya sababu ya msingi kwa upande wa Wema Isaac Sepetu. Wema Isaac Sepetu aliendelea kwa kuandika ujumbe mrefu zaidi kwenye barua ambayo ilikuwa inasomwa na moja kati ya viongozi wakubwa zaidi kwenye swala la sanaa nchini Tanzania. Alisema kwamba changamoto nyingine kubwa zaidi ambayo inaathiri kazi yake na kazi za wasanii wachanga na wale ambao tayari wanafahamika nchini Tanzania ni rushwa ya ngono, yani rushwa ya kutakiwa kimapenzi na watu ambao wako tayari kwenye ulimwengu wa filamu nchini Tanzania. E bwana, ili ndio moja kati ya vitu ambavyo vilishangaza watu ya kwamba mpaka moja ya wasanii wakubwa, moja kati ya watu ambao sasa hivi ni nyota inayotazamwa zaidi Tanzania, still bado anakumbana na hili suala. Na moja kati ya vitu pia ambavyo viliendelea ilikuwa ni kwa nini watu wengi wanaumizwa na rushwa ya ngono nchini Tanzania. Wema Isaac Sepetu alisema kwamba wasanii wanapokuwa wanaanza kuingia kwenye game, mara nyingi huwa wanasumbuliwa na kujikuta wanakata tamaa hata ya kuendelea kutokana na kuwa wanaombwa sana mara nyingi rushwa ya ngono, na imekuwa ni moja kati ya matatizo sugu ambayo wamekuwa wakikumbana nayo, na ni moja kati ya matatizo ambayo mara nyingi yanaumiza zaidi wao kuweza kuendelea na suala la filamu. Hizo ni changamoto pekee ambazo Wema Isaac Sepetu amezipresent, na nilipozisikia nikasema oh yeah, this is a right place ya kuhakikisha kuwa na kusogezea pia uweze kuzisikia. Lakini pia aliweza kutoa moja kati ya mafanikio makubwa kwa upande wake kama Wema Isaac Sepetu, ukiachana na watu wengine. Alisema cha kwanza kabisa imemwezesha kujitengenezea uchumi ambao unamsaidia kuendesha maisha yake, familia nzima na watu wote ambao wanamtegemea kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano, kuna baadhi ya filamu ambazo alizitengeneza ikiwemo ya Heaven Sent ambayo ilimtengenezea kipato kikubwa kwa kiasi chake na ikamtengenezea mpaka ye mwenyewe kuweza kujipatia mataji kadhaa ambayo kupitia hayo ilikuwa ni sehemu ya mafanikio ambayo yalimfanya aalikwe sehemu nyingi, atengeneze kazi za watu wengine wengi zaidi na kumfanya aendelee kuwa moja kati ya vinara kwenye ulimwengu wa filamu nchini Tanzania. Hivyo ndivyo ambavyo Wema Isaac Sepetu alifanikiwa kuwakilisha baadhi ya mafanikio ambayo ameyapata. Lakini kitu kingine alichokiongea kama sehemu ya mafanikio ni kwamba ametokea kuwa blunt, kitu ambacho kinamsaidia zaidi kuweza kufanya kitu chochote kile kirahisi kwa upande wake. Na kwa kile pia ambacho alikuwa anakizungumza Wema Isaac Sepetu, alisema angalitamani kuona kwamba ile neno Wema Isaac Sepetu linaendelea kutajwa zaidi na kuwa sehemu ya manufaa kwake na kwa watu wote ambao watakuwa wanatamani kulitumia zaidi. So Wema Isaac Sepetu tayari ni brand na that is what we know. Of course hata mimi naelewa kwamba Wema Isaac Sepetu ni brand Na ni moja kati ya mafanikio ambayo anajivunia zaidi kwenye ulimwengu wa maisha yake. Hivyo ndivyo baadhi ya vitu ambavyo alivitaja haraka haraka, ambaye alikuwa ni msimamizi zaidi na mtu ambaye alikuwa anawakilisha mamlaka husika ambayo yalikuwa yanatakiwa kuhakikisha kwamba Wema Isaac Sepetu anapatiwa haki yake, aidha kwa kuzuiliwa, kufungwa ama kulipishwa fine, lakini pia bila kusahau kwa kumtakia mema, kama ambavyo kwa bahati nzuri wanasemaga Mungu si Athumani bwana, amemjibu Wema Isaac vizuri zaidi kuliko kawaida, like that way. Na kikubwa zaidi ambacho ningalitamani kukisogeza kwa mara ya mwisho zaidi ni kwamba Wema Isaac Sepetu amesamehewa matatizo yote ambayo yalikuwa yanamkabili, ikiwemo pia namna ambavyo alikuwa akirusha baadhi ya video ambazo huenda walirusha wengine ama alirusha mwenyewe, lakini ni video zenye maadili ambayo sio ya Kitanzania. Wengi tunasema ni video zenye maudhui ya ngono zaidi, na hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea. And that is how we do. Na kwa kifupi zaidi ni kwamba Wema pia alipatiwa namna ambavyo anaweza akawakilisha ujumbe wake kwa Watanzania. Kikubwa zaidi kwa kuwa ambao unanisikiliza right now, alisema anaomba msamehe kwa vyote ambavyo vilijitokeza na yote ambayo yaliendelea kwa kipindi cha nyuma, na anaahidi kuwa moja kati ya mabarozi wazuri ambao hawataleta kashikashi ambazo zinaweza zikawafanya wajikute kwenye hali mbaya kwa mara nyingine tena. E bwana, hicho ndo kitu ambacho kimeendelea juu ya maisha ya Wema Isaac Sepetu na HBSB. Nikaona ngoja nikisogeze pia karibu zaidi na wewe. Kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea ndani ya HBTV, bado uko sehemu sahihi zaidi. Cha kufanya, hakikisha umesubscribe kabisa na umebonyeza alama kikengele ambacho kimeandikwa turn on post notification kwa ajili ya habari hii na nyingine nyingi zaidi kwa undani zaidi with me Hasbilion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.